Start by thanking the President William Ruto and his government. Na naomba ukifika ukimuona umwambie sisi watu wa Mbeere tuko na shukran kubwa sana juu kuna project kadhaa ambazo serikali kuu inafanya hapa kwetu. Project ya kwanza ni stima. A few months ago tumewekewa stima katika vijiji nne. Kijiji ya Shiandia, kijiji ya Kanyaga B uko Ndawa, kijiji ya Karerema na kijiji ya Sheria. At a total of 154 million Kenyan shilling. Tuko na shukrani kubwa kwa serikali. Pia tumepata mradi wa maji ya irrigation ya Kanyombora at a total of 280 million Kenya shilling. Mradi ambayo imeanza lakini inaendelea polepole. Tunaomba ukifika kwa ofisi uchukue simu upigie waziri wa maji na PS wa irrigation, umwambie yule ambaye yako na hiyo kandarasi ya Kanyombora Irrigation Water Irrigation Project afanye juhudi ili hiyo project iweze kuendelea na ile speed inayotakikana. Pia tunatoa shukrani mingi kwa serikali na kwa Mheshimiwa Rais kwa project ya irrigation ya Ndawa inaitwa Tamaka ambayo pia imeanza hii mwaka, imeisha jana at a cost of 150 million Kenya shilling. In one financial year, Your Excellency, sir, Mbeere North constituency ilipata project ya irrigation ya pesa ya 430 million Kenya shilling ambazo zinaendelea kwa sasa. Tupigieni nyabeni serikali makofi. Pia barabara ya Kanyombora Kamumu Soko Kageri already 4.2 kilometers has been done, na ndio imefika pale Getie. Wameanza tena pale kwa mpaka Mvakare Goka Tugetie, lakini kwa sasa hawajarudi kazini. Tunaomba pia Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukifika kwa ofisi kesho uweze kufuatilia ni siku gani ambayo Steco Company watarudi hapa kwa site ili project iendelee vizuri. Wamechimba barabara mpaka mahali inaitwa Soko. Tunataka wachimbe hiyo barabara ifike mpaka Kageri na pia tuone rami ikifanywa. Kwa hivyo ukifika pale ofisini, tunakuomba kwa niaba ya watu ya Mbeere North, tukiwa tumenyenyekea, tafadhali ongea na hiyo kampuni, ongea na waziri wa barabara na PS wa barabara ili hiyo barabara iendelee na ile speed ambayo tunataka. Pia kama vile mbunge wa Mbeere South amesema, tuko na shukrani mingi kwa rais na serikali. Project ya maji kutoka Kiambere na kutoka Gitaru imeanza. Project Kiambere Dam ndio itaweza kuleta maji katika Mumenje, na Mumenje ni eneo la Mbeere North. Maji itafika Gatothia, itafika Sheria, itafika huko Kavwe, itafika Ngire, itafika mpaka maeneo ya Kerie. Tunatoa shukrani mingi sana kwa serikali kwa hiyo mradi ya maji tukitoa kule Kiambere Dam. Your Excellency, pia tunatoa shukrani mingi pale Siakago kuna mradi ya maji expansion of Ena Water Mumenje project ambayo inafanywa na Tana Water Development Works. Hiyo mradi ya maji iko karibu kuisha, wamekuwa na eka pipes is almost 90% complete. Na pia hiyo mradi pia itashika maji ya kutoka hapa the irrigation project ile iko hapa na sahau jina, ikiteremuka kwenda Kiambindu, kutoka Kiambindu ikiteremuka pande ya Shiangera, hiyo ya Ena Water Project.
Na pia ndio imemalizika pale pande ya Ndhawa almost 90% ili wakuje pande nyingine wamalize. Tunatoa shukrani mingi sana kwa hiyo project ambazo tumepata kutoka kwa serikali. Pia Your Excellency, tumefanya miradi mingi ya mashule katika eneo hii yetu ya Mbeere. Miradi ambayo pesa tumepata kutoka serikali kuu. Tumehakikisha tunajenga madarasa ya JSS ambayo inaendelea. Tunaweka shule zetu tiles. We are doing total facelift of our schools. Na najua hawa wananchi hawa wameona ile kazi ambayo tunafanya ya kulainisha shule zetu. Ni mumeona jameni? Mliona kau? Kwa hivyo tunatoa shukrani mingi kwa hiyo, kwa sababu hii pesa yote ambayo tunatumia inatoka katika serikali kuu, na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Nataka niombe kwa heshima naibu wa rais. Kuna barabara ambayo inatoka Ndhawa Ward inaenda Muminji Ward na inaenda Evurore Ward. That is the priority road for the people of Mbeere North. Ukituwekea rami barabara ya Gikuyari kwenda Muminji, kwenda Kerie, kwenda Karerema, kwenda Ishiara, jameni, we the people of Mbeere North, we the North, we will write your name with indelible ink, with golden letters, as the leader who alleviated the problem which we have suffered kutoka nchi yetu Imbwe. Hiyo barabara imekuwa mbovu zaidi na inatumika na watu wote wa eneo hili letu la Mbeere North. Kwa hivyo tunakuomba tukuwe na heshima mingi sana. Ukirudi kwa ofisi kesho, tafadhali ona vile hiyo barabara itakuwa katika budget policy statement ambayo itakuwa pale bungeni tarehe 11 February. Tutaingia bunge tarehe 10. The following day we shall be having budget policy statement being tabled so that it can be discussed, alafu budget iende itengenezwe. Kwa hivyo tunaomba hiyo barabara ikuwe kwa ile statement ili tuijadilie pale bungeni na tuhakikishe pesa yake imepatikana. Yale ingine jameni, kuna damu ambayo sisi watu ya hapa Kamumu hapa, hiyo damu ilichorwa, ramani ya hiyo damu iko pale katika Ministry of Water. Among the dams which the government has put as a priority is number 33 in all the dams being planned to be implemented in the Republic of Kenya. Najua tuko na shida kubwa ya kutafuta pesa kama serikali, lakini najua wewe ni profesa na rais ni daktari, muko na ujuzi, mumesoma vizuri, muko na ujuzi, muko na marafiki wa international katika nchi tofauti tofauti. Mkipata hao marafiki ambao wanaweza tusaidia, naomba jameni, unasikia vile jua iko hapa, hii damu yetu ya Kamumu tuweze kuanza. Hata kama tutapata allocation ya 1 billion so that we can start the project, as we move on we will be very appreciative, Your Excellency. Kwa hayo mimi nasema ni asanti kwa kupata nafasi kufika hapa ili tukuelezee hiyo maneno yote ambayo tumekuelezea na ni mingi. Mimi sitaki niseme hiyo ingine imesemwa na wabunge na mimi nakubaliana na hiyo. Pato amesema kama mbunge ambaye anakuwa ranked as one of the top best performing members of parliament in the Republic of Kenya, ambaye anaitwa Ruku. Sasa mtu mwingine akuje kunitukana hapa, unajua, lakini sitaki kuharibu nafasi hii. Hiyo tutaongea naibu wa rais akiondoka. Lakini sisi tuko na imani na watu ya Mbeere, tuko na imani na naibu wa rais, Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema hiyo? Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na imani na naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Hebu nione wale wanasema tuko na imani na rais. Tuko na imani na rais. Asante sana. Kwa hivyo sasa naomba senator wetu wa Embu County ambaye tulichagua kwa hiari yetu, ambaye ni wa chama yangu ya Democratic Party, akuje anene mawili, alafu tumuite naibu wa rais. Mheshimiwa Senator Alexander Munyi Mundigi, karibu sana.
Asanti Mheshimiwa Ruku ambaye ni wa Democratic Party na ni rafiki wangu, kwa sababu parliament iko na mjumbe mmoja na pia Senate iko na senator wa Embu County. Yangu ni machache. Naibu wa rais ambaye ni Profesa Abraham Kindiki Kithure, mtoto wetu, nimba wetu, our cousin, our brother, our uncle. Karibu sana katika Embu County. Kanisa na watu wa Mbeere South na watu wa Tharaka Nithi, our neighbors, na watu wa kutoka Meru. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni senator wa Embu County ambaye nyinyi wenyewe mlichagua mkiwa mmeguswa na Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo. Kuna mtu alisema anaona kama niko mgonjwa, nataka kumwambia wale mcha Mungu na wanajua advocate wao ni Mungu ule, mimi sina sinda, kwa sababu mimi katika Kenya county 47, kama kuna county ambaye imejulikana, ile Senate ni Senate ya Embu County, kwa sababu makanisa mlinichagua nyinyi yote juu ya maombi, na ninamwambia sitaipisha Embu County na county 47. Wakati kulionekana research ilifanywa, mimi nilikuwa namba 2 katika Kenya mzima, na mnajua Embu County ilikuwa haionekani. Wale walikuwa wanaonekana juu kwa sababu katika Senate, kazi ya senator hana pesa yoyote ya kufanya kazi mashinani, kazi yake ni kuingisha kandi, kukaa pale Senate. Na mara mingi si mmekuwa mkiniona pale nikiongea mambo ya Embu County. Wale wanaongea sana ni senator wa Embu County, nilikuwa namba 8. Makanisa nataka kumwambia juu ya maombi ya asubuhi na jioni mpaka leo na siku ingine, mimi sitaipisha Embu County. Ya pili, kesi ya senator ni kuunganisha watu. Agenda ya senator akileta pesa mashinani. Agenda ya Senate ni kuongea katika devolution, na ndio mnaniona pale. Ya pili ni mambo ya unity, na ndio mara mingi nimekuwa nikiongea katika Embu County. Mnajua miaka 10 tumekuwa na shinda, na hiyo shinda imeletea sisi mpaka sasa, hata ile pesa tunapata tumekuwa na shinda. Kwa hivyo namuomba, muombe Mungu, msikubali kutishwa na kudanganywa, muweze kuunga mkono leaders wenu. Muko na governor, muko na deputy, muko na MP 4, na muko na women rep, na tuko na MCA 30, na pia speaker wa county. Hao watu wote hawa ndio mimi mtetezi wao. Kwa hiyo mkiunga mkono hawa, mimi mtakuwa mmeniweka tiki. Na ndio nisema katika ile Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea kama hawajaelewana. Na mimi nikasema tena hatutatishwa. Mnajua miaka 10 tulikuwa kwa shinda. Mkikumbuka juzi, kumbuka vita iliyo Meru, kumbuka Northeastern, kumbuka pahali ingine. Sasa nikasema tukipigana ile pesa yetu, serikali ambaye imeongozwa na naibu wa rais, nikianza kuanisha watu itawezekana. Kwa hiyo namuomba tushikilie ile serikali. Ya pili, sisi karatasi ilikuja katika Senate, tukakaa siku 3. Kusema ukweli, mimi nilisema mtu aende nyumbani. Kwa sababu mnataka nimwambie kwa nini? Miaka 2 sisi katika Senate ni upper house. Tuliongea, tumejaribu kuleta hao watu pamoja, hawakusikizana. Profesa huyu ako hapo wa security akalete pamoja, hawakusikizana. Dakika ya mwisho tukaambia mtu, wewe timuka uende ukatungonje, kama huyu mtu si mzuri sisi tutakuja. Akakataa. Akaenda parliament Alafu tukamwambia jameni, enda ukatungoje tutakuja, akakataa. Akaletwe Senate. Sasa katika Kenya iko senator 67. Kama ni mimi Alexander Munyi Mundigi ni kwa kura moja. Huyu mtu alitimuliwa na senator 53. Sasa ni senator wa Embu County alimtiwa peke yake. Sasa kukuja kusema ati mimi ni mjinga, ati nyinyi mlichagua ati mjinga. Sasa kwa sababu nikikumbusha nyinyi ukweli watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru. Kitu ya kwanza hapo mbeleni mimi ni vice chairperson wa Agriculture, Livestock and Blue Economy. Tukaongea mambo ya majani, ya kahawa, makandamia na vitu zingine akaunga mkono. Lakini katika Embu County, Tharaka Nithi na Meru, kilimo yetu wale wanajua ukweli ni miraa stroke muguka. Kwa sababu tunataka iwe value addition. Tunataka tutatengeneza juice, wine na pia mbigiji, ndio hiyo na value addition tuweze kuuza nje. Ye mwenyewe, serikali ye mwenyewe, rais wetu kwa sababu iko katika Crop Act ati inasapotiwa, rais wa Kenya William Ruto wakaongea na Professor Abraham Kindiki Kithure na wakaongea na governor, hawa MP wote tukaenda kwa yeye na akakubali kusupport sisi. Huyo mtu alisema sisi ni wajinga ambaye tulitimua, ye mwenyewe akuunga sisi mkono. Hakuna hata siku hata moja alisema mambo ya murasi tukumuka. Sasa huyu ni rafiki wetu jameni, huyo ni rafiki wetu. Aende ama asiende? Aende ama asiende? Ingine mimi nilisema jameni, MP wetu wote katika Kenya hawakuwa wamefanya kazi kwa miaka miwili. Mimi sasa tukaona hivi, nikashindwa miaka 2 kama MP hajafanya kazi. Sasa tutasesea mpira nje. Tukasema tuangalie masilahi. Agenda yetu ni mambo ya development. Na malisia, wakati tulienda pale tukaona watu wawili wanapigana, si mmoja aende upande hii na mwingine upande ile mwingine. Sasa sisi tukaona aende kwa sababu hao watu wasikizani na Mungu ule wa Ibrahim, wa Isaka, kwa Jacob, naye bahati mzuri akalete mtu kutoka mlima ule unaitwa Mount Kenya East, na yeye ni Professor Abraham Kindiki Kithure. Kwa miezi 3 ameanza kazi na malisia dakika moja, miezi 3 Kenya imekuwa na peace. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo nataka nimwambie Abraham Kindiki Kithure ambaye umetoka Mount Kenya East, hatuna shida na mlima. Mlima iko East na iko West. Nilisikia akikuja akisema ati anataka kubeba nyinyi, kuna mahali atampeleka. Katika sheria ya Kenya, mtu yote akiimbishwa na Senate, ile Senate ile ya 67 senators, huyo mtu miaka 10 hafai kusimama. Hata kiti ya Cattle Dip hawezi kusimama. Sasa mtu akuja kuchanganya nyinyi. Ya mwisho, Professor Kindiki, sisi tunakusikia mkono. Agenda yetu umeambiwa na MPs wote ni mambo ya maji ya irrigation, ni mambo ya agriculture kama muguka, majani, kahawa na makandamia, ile vitu vingine, ni mambo ya barabara. Imagine ile West, sina shinda na West. Tukienda kwa election tunasema mlima, tunasema gema, lakini wakati tumezaa mtoto yetu ambaye ni Nimba imekuwa ni shinda. Kwa hivyo agenda yetu ni mambo ya economy recovery katika kaunti zetu. Tumeriano. Ya mwisho nikimaliza, Profesa, tunakusikia mkono. Wewe ni mtoto wetu. Tutaomba makanisa itaungana na tutaomba kwa sababu tunataka economy ya kaunti zetu ipandurike. Kutoka Makutano kukunja Embu kwenda mahali inaitwa Tharaka Nithi na kwenda Meru kilomita 149. Tunajua serikali haina pesa, enda useme iwekwe kwa orodha ndio tuwekewe, ndio courage. Imagine kutoka Nairobi mpaka Makutano enda na 40 minutes, lakini hapa unaenda na lisaa moja. Jameni, hati tunaitwa mlima haijapasuka. Hiyo ingine ikimaliza, nataka nimwambie Profesa, tunakuunga mkono na usitetemeshwe. Tumekuja na maombi kama ile ya Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, kwa Yakobo. Kwa hivyo tuko pamoja na tunakushikilia. Na ukienda kule useme sisi serikali ya muungano ambaye ni ya William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure na wale wengine wajumbe wote na seneti na kama tuonaga Embu County tuko imara kwa hiyo serikali. Kwa sababu ya mwisho, jameni, rais wetu ameenda Mombasa akakubaliwa.
Akaenda Northeastern akakubaliwa, akaenda Mombasa, kila pahali yote akakubaliwa. Sasa ile serikali tulichagua, ukienda uinde sungura ama mbuzi, ukiweka kwa nyumba, unataka kulia ukiwa ndani ama ukulia nje? Sasa mnataka tuwe ndani ama nje? Kwa sababu wale watu wakuvoti, lakini sasa wako ndani, na tumesema hatutoki na hatutoki. Nionyeshe mkono kama mnataka tuwe ndani. Hey, tuwe ndani kabisa na William Ruto na pia Professor Abraham Kindiki. Asante, mbarikiwe sana. Kama mndi tuweka atia ile Senate kileta sina, naambia mtu nyama, na wale wanatutukana tunawaambia nyama. Asante, mbarikiwe, tuko pamoja.
Makofi ya seneta wetu. Leu niravoya Mheshimiwa Kindiki na Vashi mbarie kimbere kidogo nigetha tutonyie ndeto nthi wega tiguo riu ni.